Mama, kesho yake yatakuwa matokeo yako. Kesho yake yatakuwa matokeo yako. Amua maamuzi yaliyo bora mama. Amua maamuzi yaliyo bora mama. Kesho yake yatakuwa matokeo yako. Kesho yake yatakuwa matokeo yako. Amua maamuzi yaliyo bora mama. Amua maamuzi yaliyo bora mama. Kesho yake yatakuwa matokeo yako. Kesho yake yatakuwa matokeo yako. Amua maamuzi yaliyo bora mama. Amua maamuzi yaliyo bora mama. Kesho yake yatakuwa matokeo yako. Kesho yake yatakuwa matokeo yako. Ndiyo, katika dunia hii watu wamefanya maamuzi mengine ya kuwamaliza, maamuzi mengine ya kuwatia machungu katika mioyo zao na maisha yao. Nimekuja na ujumbe huu kwa mtu yeyote mwenye ameokoka, hata yule hajaokoka, apate kujua kwamba kila maamuzi anayofanya, aamue maamuzi yatakayomfanya afanikiwe siku zinakuja. Kwa kuwa hata wanandoa, baba na mama, lazima wafanye maamuzi yaliyo bora ili watoto wao waweze kufanikiwa. Kwa kuwa fahali wawili wakipigana, nyasi ndio huwa inaumia. Kwa hivyo ujumbe huu ni kwa wote wanaofanya maamuzi. Fikiria mwanzo maamuzi unayofanya, matokeo yake itakuwa nini maishani mwako. Amen. Amua maamuzi yaliyo bora mama. Amua maamuzi yaliyo bora mama. Kesho yake yatakuwa matokeo yako. Kesho yake yatakuwa matokeo yako. Amua maamuzi yaliyo bora mama. Amua maamuzi yaliyo bora mama. Kesho yake yatakuwa matokeo yako. Kesho yake yatakuwa matokeo yako. Amua maamuzi yaliyo bora mama. Amua maamuzi yaliyo bora mama. Kesho yake yatakuwa matokeo yako. Kesho yake yatakuwa matokeo yako. Amua maamuzi yaliyo bora mama. Amua maamuzi yaliyo bora mama. Kesho yake yatakuwa matokeo yako. Kesho yake yatakuwa matokeo yako. Amua maamuzi yaliyo bora mama. Amua maamuzi yaliyo bora mama. Kesho yake yatakuwa matokeo yako. Kesho yake yatakuwa matokeo yako. Amua maamuzi yaliyo bora mama. Amua maamuzi yaliyo bora mama. Kesho yake yatakuwa matokeo yako. Kesho yake yatakuwa matokeo yako.